Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Barua isiyo ya kawaida ya Guterres kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Gaza. Katika hatua isiyo ya kawaida, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ametumia mamlaka aliyopewa kisheria kupitia kifungu cha 99 cha hati ya Umoja wa Mataifa kulishinikiza Baraza la Usalama la umoja huo lianzishe haraka usitishaji vita huko katika ukanda wa Gaza. Kifungu hicho ambacho kimetumika mara 9 pekee katika historia nzima ya Umoja wa Mataifa kinamruhusu katibu mkuu wa umoja huo kuwaalika wajumbe wa Baraza la Usalama kwenye mkutano wa dharura na kuwataka wachukue hatua za dharura kwa ajili ya kukabiliana na kile anahisi kinahatarisha usalama na amani ya dunia. Jumatano jioni, Antonio Guterres alituma barua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya kusikitisha ya ukanda wa Gaza. Amesambaza barua hiyo kwa kuzingatia kifungu cha 99 cha hati ya Umoja wa Mataifa ambacho kinahusu kuhatarishwa usalama wa dunia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameonya katika barua hiyo kwa kusema, na nukuu, hali ya Gaza inatishia amani na usalama kimataifa na jamii ya kimataifa inapaswa kutumia ushawishi wake kumaliza mgogoro huu. Mwisho wa kunukuu. Guterres amewataka wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa mashinikizo ya kuzuia mgogoro wa kibinadamu na kutoa wito wa kuanzisha usitishaji vita wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Barua ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa Baraza la Usalama inaonyesha kuharibika kusiko kwa kawaida kwa hali ya ukanda wa Gaza na kuzuka maafa kibinadamu katika eneo hilo la Palestina kutokana na kuendelea mashambulizi ya anga na ya nchi kavu yanayofanywa na utawala wa kibaguzi kwa Israel dhidi ya raia wasio na hatia. Kwa mujibu wa takwimu, zaidi ya Wapalestina 16,000 katika ukanda wa Gaza, wengi wao wakiwa na watoto na wanawake, wameuawa shahidi na zaidi ya 34,000 wamejeruhiwa. Hayo yanajiri katika hali ambayo imekuwa vigumu kuwahudumia majeruhi na kuzika miili ya mashahidi wa mauaji hayo ya kimbari kutokana na mashambulizi ya kinyama ya mabomu yanayofanywa na utawala huo wa Kizayuni katika majengo ya hospitali. Pamoja na hayo, lakini watawala wa Tel Aviv wanasisitiza juu ya kuendelea kufanya mashambulizi hayo ya kikatili. Baada ya kumalizika usitishaji vita wa siku 7, utawala wa Kizayuni umeshadidisha mashambulizi yake dhidi ya raia wa ukanda huo. Mashambulizi hayo ambayo ni makali sana na yasiyo na huruma yamesababisha vifo vya idadi kubwa ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza na kupelekea maelfu ya wengine kukimbia makazi yao. Yoav Gallant, waziri wa vita vya utawala wa Kizayuni, amesema katika mahojiano na nukuu, tunatabiri kwamba vita huko Gaza vitaendelea kwa kasi yake hivi sasa kwa angalau miezi 2. Baada ya hapo, operesheni ya kusafisha itafanyika ili kuondoa makundi ya Hamas. Mwisho wa kunukuu. Matamshi hayo yanaonyesha kuwa licha ya mashinikizo ya kimataifa ya kutaka kusitishwa mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza, lakini bado viongozi waandamizi wa utawala huo wanasisitiza kuendelea mashambulizi hayo ya kinyama, na hilo linatokana na uungaji mkono mkubwa wa kisiasa na kijeshi wanaopata kutoka kwa Marekani. Hii ndio maana hata yale maeneo yaliyotangazwa na utawala huo wenyewe kuwa ni salama pia ni yamekuwa yakishambuliwa kwa mabomu bila huruma. John Kirby, msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani, huku akipinga matumizi ya maneno maangamizi ya kizazi yanayotumiwa na waungaji mkono wa haki za wananchi wa Palestina kuhusiana na mauaji ya halaiki yanayofanywa na utawala wa kibaguzi wa Israel dhidi ya raia wa Gaza, amedai kuwa maeneo hayo yanapaswa kutumika kuhusu Hamas. Watu wa Gaza hivi sasa hawana maeneo salama, si kaskazini, katikati wala hata kusini mwa Gaza, kutokana na mashambulizi makali ya mabomu na makombora ya jeshi la Kizayuni katika kila nukta ukanda huo, ambapo ndege za utawala huo zinashambuliwa kwa mabomu shule na maeneo mengine yanayosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNRWA. Ayman Al-Safadi, waziri wa mambo ya nje wa Jordan, alisema siku ya Jumatano kwamba vitendo ambavyo Israel vinafanya ni mauaji kimbari dhidi ya taifa la Palestina. Na nukuu, hatuwezi kukubali kimya cha jamii ya kimataifa ambayo inafunika mashambulizi ya kinyama ya Israel. Mwisho wa kunukuu. Suala muhimu linalopaswa kuzingatiwa hapa ni kwamba licha ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokuchukua hatua sambamba na ushirikiano wa serikali za Magharibi na Tel Aviv katika maangamizi ya umati ya watu wa Gaza, lakini katika ngazi ya kimataifa, hususan katika nchi za Magharibi, maandamano makubwa Yamekuwa yakifanywa na wananchi wa nchi hizo kwa miezi 2 iliyopita kwa lengo la kulaani vitendo vya jinai vya utawala wa Kizayuni na kutaka kusitishwa mara moja mashambulizi hayo ya kikatili dhidi ya watu wanaodhulumiwa wa Gaza. Aidha, sasa makundi na mashirika yasiyo ya kiserikali yanadai kusitishwa mara moja hujuma ya Wazayuni dhidi ya raia huko Gaza. Katika hatua ya hivi karibuni kuhusiana na suala hilo, wanafunzi 40 wanaojifunza masuala mbalimbali katika ikulu ya White House wamemwandikia barua ya wazi Rais Joe Biden wa Marekani wakimkosoa kwa kupuuzwa matakwa ya watu wa Marekani ya kuanzisha usitishaji vita huko Gaza na kutaka suala hilo lishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Wakati huo huo, uungaji mkono wa Biden kwa mashambulio ya kikatili ya Israel kwenye ukanda wa Gaza umeibua lawama kali kutoka kwa mrengo endelevu wa chama cha Democrat. Rashida Tlaib, mjumbe wa chama hicho katika baraza la wawakilishi la Marekani, amesema na nukuu, "Joe Biden anaunga mkono mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika vita vya Gaza na Wamarekani hawatasahau suala hili katika uchaguzi wa mwaka 2024." Mwisho wa kunukuu. Kwingineko, HRW yasema Israel inapaswa kuchunguzwa kuhusu uhalifu wa kivita kufuatia mauaji ya mwandishi wa habari Lebanon. Mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu yameeleza kuwa mashambulizi ya Israel yaliua mwandishi wa habari na kujeruhi wengine sita huko kusini mwa Lebanon inawezekana yalikuwa mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya raia na ni lazima yachunguzwe kama jinai za kivita. Chunguzi tofauti zilizofanywa na mashirika ya Human Rights Watch na Amnesty International zimeonyesha kuwa wanajeshi wa Israel walirushia makombora waandishi wa habari karibu na mpaka wa Lebanon tarehe 13 Oktoba katika kile kinachoonekana kuwa mashambulizi dhidi ya raia. Issam Abdallah, mwandishi wa habari wa Reuters, aliuawa katika mashambulizi hayo ya utawala wa Kizayuni wa Israel na wengine sita kujeruhiwa wakiwemo Eli Bakia, mpiga picha wa televisheni Al Jazeera ya Qatar na ripota Carmen Jordá. Human Rights Watch imeeleza kuwa ushahidi unaonyesha kuwa wanajeshi wa Israel walijua au walipaswa kujua kwamba kundi la watu wanaofuatilia risasi walikuwa raia na kwamba kutekeleza shambulio kama hilo ni uhalifu wa kivita. Taarifa ya HRW imeongeza kuwa hilo lilikuwa shambulio lisilo halali la kidhahiri la makusudi dhidi ya kundi linaloonekana wazi kuwa ni la waandishi wa habari. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu limewataka waitifaki wa utawala wa Israel, yaani Marekani, Uingereza, Kanada na Ujerumani kusitisha misaada ya kijeshi na kuizuia silaha Israel kwa kuzingatia kuwepo hatari kwa utawala huo kuzitumia kutekeleza ukatili mkubwa. Wakati huo huo, shirika la msamaha duniani Amnesty International limeeleza kuwa kuna uwezekano mashambulizi ya jeshi ya Israel yalikuwa hujuma ya moja kwa moja dhidi ya raia ambayo yanapaswa kuchunguzwa kama uhalifu wa kivita. Shukrani kwa wababu wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.